Chakula cha mashujaa, e Mungu mwaminifu, tukapate kwenda kuwa ni mashujaa katika mwendo huu. Baba mtakatifu na Mungu unayeishi mahali pa juu sana, ninakushukuru sababu wewe ni Mungu wa haki na wa uweza, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Umetupa e Bwana, ili tuendelee kujifunza mapenzi yako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili pia ya watakatifu walioko mahali hapa. Ninakusihi Mungu ukaachilie kibali ndani ya mioyo yetu, ndani ya fahamu zetu, ndani ya akili zetu, ili tuendelee kukujua. Maana tutakapokujua wewe ndipo tutakapokuwa na uzima ndani ya maisha yetu. Asante kwa mafuta mabichi ulioachilia ndani ya mtumishi wako sasa anapoenda kunena nasi. Na kusihi Roho Mtakatifu ukamtie nguvu, na Bwana majeshi mafunuo yako yakapite ndani ya fahamu zetu, na hata Bwana akili zake zikafikishe kile ambacho umeikusudia. Nami ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba machache na kuamini, na wote tuseme amen. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki kwa sababu ya kupata tena nafasi hii tukapate kujifunza. Semina yetu ilianza jana na tukajifunza mambo mengi, licha ya ahadi ambayo Mungu ameahidi katika kitabu cha Isaya 60 ile kwamba atawaita watu ambao ni watoka mbali ili waje wakujengee kuta za wokovu, kuja na dhahabu zao na mali zao, ili kusudi ukapate kwenda kuwa ni mtu wa tofauti. Ahadi zilizo nyingi sana Mungu ameziahidi kwa sababu ya Mkristo mmoja tu. Haleluya. Zilizo nyingi sana. Tukaona kwamba nini kimepotoa yale ambayo Mungu ameweza kuweka maagano kwetu, ni kwa sababu shetani ameiba permit za kwetu ama vibali vya kwetu, na tukajikuta kile ambacho Mungu amekiazimia si tufike mahali tuwe nacho haikuweza kufanikiwa tena. Nikasema kwamba shetani hana shida na kuweza kumzuia mtu asisome isipokuwa tu anapotoa kibali cha elimu. Kwa hiyo unasoma by quantity, ili mradi usome. Mwisho wa siku amechukua hatima yako iliyo njema na nzuri, na matokeo yake sasa umesoma mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku huna matunda nayo. Nikasema kwamba kuna vikao vya siri vinavyokaa pale mwanafunzi anapoonyesha nyota iliyo njema ya kujua kusoma na kuweza kuperform vizuri. Na bahati moja mbaya, wazazi wetu hawakuwa na uwezo wa kiroho, hawakuwa na uono wa kiroho wa kuweza kuwaza kwamba kwa nini mwanangu alikuwa na akili darasani darasa la chekechea, amekuwa darasa la kwanza mpaka la tatu alikuwa na akili, mbona ameshuka viwango? Si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kuna kitu ambacho adui amekiweka ndani ya maisha ya watoto. Mwisho wa siku akashuka na anasukumwa tu ili mradi asonge mbele. Nipelekea pia kwa sababu pia adui amechukua ule ufahamu akauficha. Sione ajabu umeshaolewa una watoto kama watatu wanne, lakini always unataka tu kuwa darasani. Na zamani uko mahali pale. Kwa nini? Pale palipotekwa panastaki ufahamu wako mahali pale, alafu ukaenda mbele. Bwana Yesu awe msaada kwetu.
Amen.
Kwa swala msingi hapa ni kule ambako Kibali inapochukuliwa, ni lazima mimi na wewe tusakanye kwamba kwa nini kibali hiki hakipo. Nikatoa mfano nikasema kwamba upendo wa uchumba una nguvu sana. Hata ungeambiwa kwamba mchumba wako ni jambazi, ungemwambia yule mtu kwamba ni kwa sababu ya wivu zako tu. Na ule upendo unaenda ukifika mahali wakiwepo mle ndani wakiwa mke na mume, tayari shida zinaanza kuzaliwa. Ule uono wa upendo adui anaubatilisha. Unaanza kuambiwa kasoro na kuonyeshwa kasoro ya mwenzako siku hadi siku. Mwisho wa siku unafikia ile hali ya kuwa ICU, unaishi na mke wako ama na mume kwa sababu unamvumilia, na si mpango wa Mungu uishi na mwenzako kwa sababu ya kumvumilia. Ukiwa unamvumilia, mwisho wa siku utakufa pressure ama sukari na mambo mengine kadha wa kadha yanaweza kukuondoa, kwa sababu mtu anayevumilia yule ambao umemchomeka mwiba na hajatolewa mwiba kwenye mguu, kwa anatembea kwa kuvumilia, anakazania kutenda, lakini tayari maumivu anayasikia. Lakini mpango wa Mungu ni kuishi katika ule ule upendo wa kwanza pale na kuendelea kuishi katika ule upendo wa kwanza mpaka siku ya uzee wenu, hadi mmoja atwaliwe ama Mungu awatoe wote. Huo ndio mpango wa Yesu. Lakini kwa nini iwe hivyo basi? Kwa sababu shetani amepotoa kibali. Bwana Yesu ni sadaka yetu. Tukasoma kwenye maandiko tunaona pia kwamba Mungu ameweka tayari kibali wakati hata wa kufungwa kwako au wakati pia matatizo yako. Yeye ameweka standby kibali kabisa. Tukaona kwamba Yusufu alipofika mahali alifitiniwa na ule Potifa, mke wa mfalme kipindi hicho, pamoja na kuwa amemfitini na akaenda magereza, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu ambaye ni mzuri ama ni mtu mwema mbele za Mungu, aliyejua namna ya kutunza maisha yake mbele za Mungu, aliyeweza kulinda mawasiliano kati yake na Mungu. Wakati alipoingia gerezani, Bwana akakiandaa kibali mle mle gerezani. Mkuu wa gereza tukaona akampa favor ya kuwa kiongozi mkuu wa gereza zima. Sasa akasema kwamba unapoitwa kwamba ni kiongozi wa gereza zima, wewe uwe na wakati kwamba utakula vizuri, utalala vizuri mle na utapigwa kule. Na kazi zile ngumu utakuwa unawapangia zile, lakini unakaa kama bosi. Hizo ni favor ambazo Mungu anaziandaa wakati ukiwa kwenye matatizo, ila inategemeana kibali chenyewe unakijua, unakifahamu kibali chenyewe unakifahamu. Nikatoa mfano nikasema kwamba mtu asiyejua hata bastola huenda ukampa wakati umeweka pia risasi mle ndani, na hata pia akachungulia kwenye pipe ya kutoa risasi huku akivuta gani. Kwa nini? Hajui hicho ni kifaa gani. Bwana Yesu awe msaada kwetu.
Amen.
Kwa hiyo lazima pia ujue kwamba hichi ni kibali, ndiposa ufike mahali ufuatilie. Na ni vizuri pia kila Mkristo anapotoka asubuhi amuombe Mungu kibali. Wengi huwa wanaomba kwamba Mungu nifunike damuni mwako, nitangulie, nifike salama. Kweli kuna kufika salama, Mungu amekutangulia, lakini sio ndio kibali. Kuna kuomba upate ile permit ya kwamba yale unayoyaendea upate kibali kwavyo, ili upate kufanikiwa na pia uone faida ilivyo. Bwana Yesu awe msaada kwetu.
Amen.
Tukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari ule wa 8, tukaruka tukasoma pia mstari wa 21 mpaka 23, kwamba kibali wakati ukiwa katika kufungwa au matatizo, bado Mungu ameweka mbele yako. Lakini pia tukasoma sehemu nyingine pia kwamba tukapata katika swala hili habari ya Kain na Abel. Abeli akafanya yaliyo mema mbele za Bwana, Ndipo akafikia mahali akatoa dhabihu inayompendeza Bwana, naye akawa ni mtu mwema mbele za Bwana. Hello.
Amen.
Ndio. Kama tu kule kumpendeza Bwana ni kibali mbele za Mungu unapata. Kule tu kwamba unatoa mbele za Bwana yale ambayo yanampendeza Bwana, unajipatia kibali. Lakini Kaini akatoa dhabihu ambazo ni zile za mwisho ambazo hata naye angepewa asingezipenda. Mungu alipouona moyo wake ya kwamba ni moyo wa choyo. Unajua uchoyo unamnyima mtu kibali. Hata kule mtaani kwenu kama kuna mtu huwa unafahamu ni mchoyo, huwa anaga kibali. Kwa mfano tumekuwa sisi kule kwetu za zile tulikuwa tunaishi, mama mmoja mfupi wa kirangi alikuwa ni mchoyo. Namkumbuka mama ni mfupi pale kwetu. Kila mtu aliyemuona anajua anasema huyu mama jamani ni mama, hata kama akija kuomba mbona yeye huwa ni mchoyo. Kwa hiyo akajaa kwenye ule mtaa kwamba ni mama ambaye nani? Ni mchoyo. Kumbe katika hali ile ya choyo yule mama alijinyima kibali mpaka amekuja kuhama mahali pale nimemwacha pale, hakuwa na kibali mpaka amefariki. Kwa hiyo kumbe choyo inaweza ikawa ni mbinu za shetani kunyang'anya nini? Kibali. Akawa ni mtu mchoyo. Mungu akaacha kumridhia yeye na dhabihu zake. Lakini Habili akapata kibali, na kupitia matunda yale ya uchoyo akaanza kukunja ndita. Uso wake ukaanza kuwa ni uso wa kizee. Mungu akikataa ndugu yangu, hata uso wako na China. Mtu ambaye Mungu amemkubali huwa uso wake unang'aa. Kama unabisha uliza kina Daniel na Belshaza kule alipokuwa amekataa kula miogo na maji. Lakini wana kibali za Mungu. Walipotoka siku ya mwisho wakajikuta ni watu ambao wameng'aa sana. Zaidi ya mtu mwingine pia, ule mjomba wake Mordekai. Nani huyo? Esther, ambaye ni Tabita. Unaona, unasikia Tabita anaitwa nani? Kuna jina lingine ambalo la Kiyahudi. Hadasa, asante sana. Huyo Hadasa hakuwa miongoni mwa watu wa falme. Yeye alilishwa pembeni. Lakini mwisho katika wasichana 100, yeye alikuwa ni msichana wa 100, akawapita 99 wote. Na wale walikuwa wanalishwa vizuri, wanakaa vizuri ili wapendeze, avutiwe na mfalme. Kwa hiyo mtu akikosa kibali mbele za Bwana, utaanza kuona kuna kauzee kanakokuja kanakopitiza nje na umri wako. Kwa kumbe saa ingine sio uzee wa halali. Sababu kuna nini? Mbona kibali za Bwana? Unaanza kupita umri wako. Kaini akafanya ule uovu, na ule uovu wa uchoyo ukamzalishia mpaka mauaji. Siku ya Mungu akamwambia, wewe Ken, wapi mdogo? Akamwambia, kwa mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Muumbwa anamjibu Muumba, mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Na ndipo ambapo ardhi ikaenda kumsemea. Ndugu zangu, ardhi na kinywa. Ardhi, unapofanya jambo katika ardhi, ardhi inajua kuisemea kwa Mungu. Milima ina kinywa, inazungumza. Na ndipo akapewa kwamba nimekuwekea alama hii kuanzia kwenye uasi wa kwanza wa uchoyo ambao umekuwa tu mbele zangu, zaidi pia ukaua. Tangu leo alama hii hamna atakayekuua tena, isipokuwa utayungayunga duniani humu mpaka siku na kata roho. Sasa hujawahi kuuliza swali kwamba kila ambacho uchoyo imezaa, ule Kaini watoto wake walikuwepo wapi? Familia yake ilikuwa wapi? Waliteseka kiasi gani? Sasa cha ajabu anayekuwa hadi ya choyo mbele za Mungu, na watu walio wanatoa sana sana. Nataka kujua tu kwamba weka chumba cha sadaka mbele hapo. Katika watu 100 wanatoka watu kama watu 30.
Au wengine wote. Lakini si kwamba hana pesa nyumbani, ameacha hela nyumbani. Hani ya nini matumizi ya siku mbili tatu nne. Mungu awe msaada kwetu.
Amen.
Hii ni akiba, nataka tununue bati. Lakini katika nyumba ya Bwana ameweka mikono, hata ile bati itajaa. Mungu awe msaada kwetu.
Amen.
Tena kwa wakati huu sasa, baada ya kuombea pia wanafunzi, nilipowafundisha kwamba wanafunzi wengi wamechukuliwa vibali. Ninyi wenyewe mmeona vile ambavyo ilikuwa tunafanya mchaka mchaka mahali hapa. Na leo pia nitaombea wale baadhi ambao hawajaombewa jana. Mungu asifiwe sana. Maana najua kuna wengine ambao wamekuja ambao hawakuombewa jana. Leo nitawaombea. Haleluya. Na wewe pia katika kule kuombea pia leo nikawaombea pia na wale wamama ambao wamenyimwa vibali pale ambapo walipoolewa vibali vikanyang'anywa. Kwa hiyo akabaki tu anayumba katika maisha ya kwake. Pengine Mungu alipata nafasi pia na kibali hicho leo katika kuwaombea hawa watu wa Mungu kupata kibali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya tena. Kwa sababu lazima tufike mahali tujue kwamba kiukweli tukikosa kibali ambaye ni permit hiyo, maisha yetu yanakuwa katika maisha ambayo ni hatari. Amen. Amina. Kwa lazima tuwe makini kwa sababu shetani kanisa la Mungu amecheza kwa muda mrefu sana, lakini kwa sababu tu hawakuweza kushikia kibao kile ambacho Mungu amewapa. Amina. Na hata pia makosa, kule kumkosea tu Mungu yaweza kumfanya mtu akawa na sababu ya kukosa ile hali ya kuwa na kibali. Naweza pia ukafika mahali ukawa katika hali ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu tu hujaweza kulinda uhusiano wa kwako. Ile najua kutokuwa na uhusiano ama ile communication, yale mawasiliano. Mungu apewe sifa. Najua kila siku utakuwa Mkristo ufike mahali uhakiki kila siku kama una mawasiliano na Mungu mazuri, mawasiliano naye. Ukasoma kitabu fulani ambayo imeandikwa Good Morning Holy Spirit. Habari za asubuhi Roho Mtakatifu. Ile mwandishi anasema kwamba ni vyema na ni vizuri kama kila siku asubuhi ukifanya sambamba, kwa sababu wako watu ambao waliendelea kutembea sana. Unajua kuwa na Mungu wakati mwingine sio sawa, sio kuwa na nguvu za Mungu. Hello? Kuwa na Mungu sio kuwa na nguvu za Mungu. Watu wengi wana Mungu lakini hawana nguvu. Maana yake Mungu na nguvu zake huwa hawaji kwa wakati mmoja. Lazima umtake Mungu. Anasema mtakeni Mungu, kwamba watu wengi sana wamiliki Mungu, lakini wengi hawamiliki nguvu za Mungu. Vitakavyo kuashiria kwamba una Mungu ni hizo nguvu. Amen. Kuna haja ya kumhubiria mtu injili sana, una haja ya kumuonyesha nguvu za Mungu kwamba zingalipo ndani mwako. Na sasa Wakristo wa leo, ile ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi mkafanye ishara na maajabu, ndio nguvu za Mungu, ishara. Sasa leo ishara na maajabu haipo kwa sababu watu wengi wamemmiliki Mungu, lakini nguvu za Mungu zinakuwa ni hadimu. Tena kitabu cha Mwanzo sura ya 33 mstari ule wa kwanza tusome, wewe andika mpaka 17. Kitabu cha Mwanzo. Ndio. Mwanzo, soma haraka haraka lipata. 33 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Yakobo akainua macho yake
Yakobo akainua macho yake
akaona, na tazama,
akaona, tazama,
Esau anakuja
Esau anakuja
na watu 400 pamoja naye.
na watu 400 pamoja naye.
Akawagawanyia Lea
Akawagawanya au kuwagawanyia.
Lea na Raheli
na Raheli na wale vijakazi wawili
na wale vijakazi wawili wana wao.
wana wao. Akawaweka hao vijakazi wa wana wao
Akaweka vijakazi wa wana wao mbele
mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho.
na Lea na wanaye nyuma yao, Raheli na Yusufu mwisho.
Akapita mwenyewe mbele yao,
Akapita mwenyewe mbele yao,
akainama mpaka nchi mara saba,
akainama kifudifudi mpaka chini
mara saba.
mara saba.
Hata alipomkaribia ndugu yake
Hata alipomkaribia ndugu yake
Esau akaja mbio kumlaki,
Esau akaja mbio kumlaki. Kuja kidogo hapo. Hamna mtu asiyefahamu kwamba kulitokea ugomvi wakati ule wa uzao wa Isaka, haleluya, na mke wake. Walipozaliwa wale mapacha, ikatokea mama akafanya namna ambayo sio sahihi. Ule mbaraka wa Esau, mama akamwambia Yakobo kwamba nenda haraka haraka. Esau nenda haraka haraka, Yakobo nenda haraka haraka, chukua ngozi, chukua maindo, kula, mpeleke baba yako akubariki. Akachukua mbaraka wa Esau. Esau alipogundua vita viliinuka sana, kiasi kwamba ilimbidi Yakobo afikie mahali akimbilie kule kwa wajomba zake. Kwa hiyo ikatokea kwamba kuna ugomvi ambao ni mkubwa sana. Manake Esau aliazimu kumuua Yakobo. Sasa kwa sababu ya ghadhabu ya Esau kuchukuliwa baraka yake kutoka kwa babake Isaka, ndiposa akafikia mahali kwamba akathamini kwamba bora hata ndugu huyu kuliko anafanya mambo kama haya, ni bora aondoke. Hayo ni makosa ambayo watu wanayofanya. Hiyo namna ambayo pia mawasiliano kati ya Mungu na mtu inaondoka. Na ikafika mahali Yakobo akakimbia, maana yake tayari ndugu yake Esau ameshakuwa, ndugu Esau nduguye ameshakuwa ni adui. Twende mbele.
akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao akalia.
Akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia.
Akainua macho yake akawaona wale wanawake
Akainua macho yake akaona wale wanawake na watoto, akauliza,
na watoto, akauliza, ni nani hao walio pamoja nawe?
nani hao sambamba na wewe?
Akasema, ni watoto Mungu aliompa mtumwa wako kwa neema yake.
Akasema, ni watoto Mungu aliyompa mtumwa wako kwa neema yake.
Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama.
Ndipo wale vijakazi na wana wao wakakaribia wakainama.
Lea naye na wanawe wakakaribia wakainama.
Lea naye na wanaye wakakaribia wakainama.
Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama.
Baadaye Yusufu na Raheli wakakaribia wakainama.
Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini?
Akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake ni nini?
Akasema, kunipatia kibali.
Akasema, kunipatia kibali. Angalia kidogo, sasa mpango wa Yakobo. Akawapanga watoto wake. Kumbuka kwamba huyu jamaa alikuwa na wake wangapi? Anataka kuoa mke aliyempenda kwa desturi ya kina Laban. Huwezi kumuoa wa pili wakati wa kwanza yupo. Kwa ile siku ya kwamba wale wamefunikwa ili apewe mke wake, akaambiwa, ndugu yangu, lazima mchukue huyu wa kwanza, na hakumpenda. Sasa kule hakuna bargain, akamchukua. Ikabidi tena amtumikie tena ya Laban miaka 7 ili ampate ule mtu ambaye fanyaje amempenda. Nyakati hizo ilikuwa nzuri, lakini nyakati hizi ni unajisi mtupu. Kwa hiyo Yakobo akafika mahali akawapanga watoto wake katika vikundi hadi vikundi, na ili kusudi wapate kibali ilibidi watangulize heshima mbele. Si walokole wengi leo wana heshima kweli ama si kweli? Kwa kuwa tunashiriki roho mmoja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, imani moja, mmekuwa vipofu mpaka hata heshima hakuna. Hakuna. Leo hujui kama ni pastor, hujui kama ni nani, hujui kama ni mama, hujui kama ni nani. Yaani upo tu vurugu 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 vurugu.
Hauchagui cha kuzungumza kwamba ni kwa nani, saa gani, kwa wakati upi, kwa mtu gani. Lakini sidhani kama madhabahu inafundisha upumbavu kama huo. Tunawafundisha maadili na heshima ili iwepo. Amen. Amen. Yakobo akafundisha wanaye na wake zake na wale wajakazi namna ya kumheshimu ule kaka Esau. Kundi la kwanza likapomoka mara 7. Wewe kumbuka Yakobo alimwacha Esau na hasira. Tunakumbuka? Na ukumbuke kwamba Yakobo ni kweli ameondoka na mibaraka ya mwenzake akaondoka nayo. Ndio maana pia Laban alipojaribu kutaka kumletea shida Yakobo, Mungu wa Isaka aliinuka akasema, huyu huwezi mlaani kwa kuwa ni mbarikiwa. Siku moja Laban akawa anamuonea kwa sababu ya mifugo. Mungu akamwambia Yakobo, sikiliza, wakati ukiwa watu mahali hapa, nataka uende ukakate miti ya mlubna, alafu ukate hizo fito, ukate upande, utoe ganda upande mmoja, upande mwingine uache ganda, alafu uweke mahali panapo nywea mifugo maji. Kama kondoo wakibeba na mbuzi wakibeba mimba na ng'ombe wakibeba mimba, watawazaa ndama na vibalelo wenye marakaraka, kwa kuwa agano lako la Laban mjomba wako na wewe ni kwamba wale mifugo watakaozaliwa marakaraka ndio wa kwako. Na kwa sababu ya huu mlubna ambaye nilikuambia, watakapozaa watazaa kwa wingi mpaka Laban akuonee wivu. Ina maana gani? Mtu aliyempokea Kristo ni mtu wa kubarikiwa mpaka mataifa wamshangae. Lakini leo mpaka wanasema mataifa kuliko niokoke, bora niende jela na mimi. Kwa nini? Ana mtu ambaye alikuwa na bidii ambaye ameokoka, bidii ilimuisha akaanza kuwa lofa. Nini? Lofa. Unavaa sweta moja karibu miezi mitatu, alafu unabadilisha kisweta. Ndio. Ulivaa Jumapili iliyopita, Jumapili iliyofuata nimevaa hivyo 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 hivyo. Sasa wewe hujui kwamba ni kama darasa watu wanakusoma. Si ndio? Ndivyo ilivyo. Lakini kumbe kibibilia unapompokea Kristo Yesu, watu wataanza kuona amazing action. Alafu utasema hakika kama ni wokovu na utaka wokovu wa namna huu.
Amen.
Nataka hivi hujaona kwamba adui amenyang'anya kibali mpaka ukimpa mlokole kazi ile mharibifu wa kazi. Hiyo ni hujai kuona? Yaani unampa kazi ya plasta, ukiweka triangle ina mabonde mabonde. Lakini ukimpa mtu ambaye ndio hivyo tena, ukiweka triangle ukipeleka ni mpaka mwisho, hakuna kosa. Kwa nini huyu afanye hivyo? Ana hali ya kipuuzi, kibali amenyang'anywa. Kwa hiyo atafanya ile kazi katika hali tu ambayo sio. Wewe usiombe Mungu hii jamii ikusaidie, kwambie naomba nikusaidie. Sasa kumwambia hata kazi yangu nifanye mwenyewe. Wakiosha vyombo, vikauke vyombo, Mungu saidie. Ingawa sio wote, wako ambao wanakubaliwa na wameshikilia vizuri sana. Si mpango wa Mungu. Esau akamwambia nini maana ya watu wengi namna hii? Wao walifika tu watu 400. Sasa akasahau kwa baraka zile za kwake Yakobo alichukua kupitia mama yake, kupitia uongo alioufanya. Na Isaka akamwambia kweli, kama ni baraka nilishatoa wote. Swala la msingi tu utamtumikia nduguyo ili upate. Kwa hiyo akaja na watu 400 tu. Yakobo akaja na watu lukuki. Lakini pia ana shida, maana yake hana kibali. Saa yote Esau akimwona anamuua. Ila kwa sababu Mungu anaandaa kibali kama nilivyokuambia, alipopanga swala la heshima, walipomsujudia Esau mara 7 Kwa kila kundi. Akamwambia ni nini maana yake jambo hili? Akamwambia, kaka, ili nipate kibali kwako kwa makosa ambayo nilikufanyia, niliibaga mbaraka wako, nataka nipate kibali. Kakake alilia sana. Manake wako tu hao, alishakosa ndugu yake muda mrefu sana. Kwa hiyo kule kuwa na ile nguvu za Mungu, lakini pia kuwa mnyenyekevu, lakini pia kuwa mwanana, inakufanya upate kibali kwa haraka sana. Hebu sio mstari unaofuata huko mbele.
Akasema, kunipatia kibali machoni pa Bwana.
Akasema, kunipatia kibali machoni pa Bwana wangu.
Esau akasema,
Esau akasema,
ninayo tele ndugu yangu, ulio nayo na yawe yako.
ninayo tele ndugu yangu, ulio nayo na yawe yako.
Yakobo akasema, sivyo,
Yakobo akasema, mimi sitaki ya kwako, mimi niwe nayo mimi. Kwa mtu wa leo wenye kupenda kupokea sio kutoa.
kama ni
Hebu tumpigie mtu simu saa ya ibada. Saa ya ibada. Halo Msambaa. Uko wapi? Niko Sanawari. Nataka uje upokee 100,000 kwa sababu ya shopping yako. Mimi mjomba wako. Mjomba uko wapi? Uko wapi mjomba? Hata kama anaweka kibeti chake mkono chake kwenda kanisani, inabidi ampige pastor fix. Sorry pastor. Nimetingwa kidogo ghafla, nitakuja pastor. Sorry kidogo. Unajua shetani anaweza akafunga akatoboa 10,000, akafunga kamba, alafu akaweka njia panda. Sasa unaenda kanisani, akaweka hiyo kamba hiyo 10,000 akaendelea kuvuta, ukaacha njia ya kwenda kanisani, ukaifuta hiyo 10,000. Hiyo hiyo hiyo, hiyo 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 hiyo. Unaacha ibada. Na Wakristo wengi leo ndivyo walivyo. Wanapenda sana nini? Pesa kuliko Mungu. Nayo inapotoa kibali. Na Wakristo wengi vibali vyao vimechukuliwa. Wachungaji wana pressure. Leo ukimwambia muumini njoo saa fulani, anaona kama ni shangazi yake. Fulani njoo saa fulani eh. Anaambia haya pastor. Sasa tu anapoitika kwanza tu yenyewe. Tafuta na anabomoa mahindi kule kwenye dari. Nasikia haya pastor. Uwe na adabu. Uwe na heshima. Halafu kisha niahidi habari ya muda, on the time, njoo katika muda huo. Watu wa leo ni Mungu saidia. Vibali vimeondoka na wamekubali viondoke. Twende mbele. Esau, Yakobo akakataa.
Yakobo akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako,
Akasema, sivyo, kama nimekubalika machoni pako,
tafadhali upokee zawadi yangu
tafadhali naomba upokee zawadi yangu mkononi mwangu.
mkononi mwangu. Iwapo nimeona uso wako
Iwapo nimeona uso wako
kama kuona uso wa Mungu.
kama ni kuona uso wa nani? Biblia inasema huwezi mpenda Mungu usiyemuona ukaacha kumpenda nduguye unayemuona. Anasema huo nini? Ni unafiki. Ukisema nampenda Mungu lakini unipendi, yaani wewe ni zero brain. Fahamu zako hazina kitu kabisa. Ishara ya kumpenda Mungu ni kule kumpenda nduguyo, no matter what, yukoje. Ishara ya kwanza ni kumpenda ndugu yako. Hata kwenye boma lenu, wangapi wanachukiana nao? Jibu nalo. Kwa wapangaji wenzako wangapi wanachukiana nao? Jibu nalo. Na humu kanisani maana paka imehamia paka unaona paka kanisani. Unaweza kukuta pia mshirika wa shirika ambao ni mchungaji huyu. Kanisa hili.
Hawasemeshani. Ingawa mimi nikigundua siku nikigundua na kuchapa viboko. Maana yake una akili kabisa. Kuandika sasa Yesu ni Bwana alafu unamsalimia jirani yako ama mshirika mwenzako. Yaani una maana ya kusali mahali yako sababu wewe ni agent wa kuzimu. Najua amen sipati hapa. Siende mbele. Aha.
Ukapendezwa nami.
Anasema nikikuona wewe ni sawa nimemuona Mungu kapendezwa nami. Aha.
Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha,
Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha,
na kwa sababu ninavyo hivi vyote.
na kwa sababu ninavyo hivi vyote.
Akamshurutisha,
Akamfutia kwa lazima.
naye akapokea.
Lakini Esau akaogopa kuacha kupokea, naye akapokea. Alipopokea
Kisha Esau akamwambia,
Esau akamwambia, twende zetu tusafiri,
twende zetu tusafiri, nami nitakutangulia.
nami nitakutangulia.
Akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa
Akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa
watoto ni wachanga,
watoto wangu ni wachanga,
tena kondoo na ng'ombe nilio nao wanyonyesha.
tena kondoo na ng'ombe nilionao wananyonyesha vimbalelo hivyo.
Hao wanyama wakiharikishwa siku moja watakufa wote.
Hawa wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote.
Tafadhali bwana wangu na apite mbele ya mtumwa wake,
Tafadhali bwana wangu na apite mbele ya mtumwa wake. Yaani bwana na adabu mpaka basi.
nami nitawaongoza polepole kwa kadri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu, na kwa kadri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu
Nami nitawaongoza pole pole kwa kadri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu, na kwa kadri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu anakoenda huko Seiri.
huko Seiri. Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami.
Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu pamoja na mimi.
Akasema, pana haja gani?
Akasema, pana haja gani bwana wangu?
Na nione kibali tu machoni pa bwana wangu.
Na nione kibali tu machoni pa bwana wangu.
Basi Esau akarudi siku ile ile, akashika njia yake mpaka Seiri.
Esau akarudi siku ile ile, akashika njia yake mpaka Seiri.
Yakobo akaendelea
Yakobo akaendelea mpaka Sukoti,
mpaka Sukothi, akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake
akajijengea nyumba, akawafanyia makundi yake vibanda.
vibanda. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukothi.
Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa Sukoti.
Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu ulio katika nchi ya Kanaani.
Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekemu katika nchi ya Kanaani.
Alipokuja kutoka Padan Aram, akapiga kambi mbele ya huo mji,
Akapiga kambi mbele ya huo mto,
akainunua sehemu ya nchi
akainunua sehemu ya nchi
alipopiga hema yake
alipopiga hema yake
kwa mkono wa wana wa Hamori
kwa mkono wana wa Amoni
baba wa Shekemu, kwa vipande 100 vya fedha.
baba wa Shekemu, kwa vipande 100 vya fedha.
Akajenga huko madhabahu, akaiita
Akajenga huko madhabahu, akaiita madhabahu hiyo
Eli Elohe
Eli Elohe
Israeli.
Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayo yote ni kutafuta kibali ambacho kilipotea kwenye makosa ya huyo mtu. Kwamba hata kwenye makosa, haijalishi kwamba ni makosa ya namna gani, na haya makosa yakabadilisha maisha yako katika hali ambayo ni mbaya, lakini kwa kupitia unyenyekevu Mungu anaruhusu sasa tena upate kibali. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Haleluya tena. Mungu anataka akupe kibali, ndugu zangu. Anataka, maana kibali kinakufanya mpaka uweze kuishi mahali kwa amani.
Kibali ndio njia ya kufanikiwa. Watu wa leo vibali vimechukuliwa vingi na hawaelewi. Wako wengine ambao wamechukuliwa mpaka vibali vya afya yao. Kila kukicha anaumwa mahali fulani. Kila kukicha anaumwa mahali fulani. Kila wanapokucha anaumwa mahali fulani. Lakini kwa sababu kibali adui ameking'oa. Na ili kusudi adui akupate lazima